Anazaliwa akiwa tayari yuko na hilo tatizo, na anachotakiwa kufanya ama daktari au mzazi baada ya kujifungua mtoto yule aletwe katika hospitali yetu ya Chake kwa Pemba. Kuna kliniki yetu inafanyika kila siku ya Jumatano, na kwa Unguja ni hospitali ya Mnazi Mmoja, kliniki inakuwepo karibu siku 3 katika wiki. Kwa mfano ukiangalia hapa kwenye hii posta yetu unamuona mtoto huyo hapa na wiki moja au mbili baada ya kuzaliwa, na total ukiangalia miguu yake utaiona imepinda kwa ndani. Lakini mtoto huyo akianzishiwa huduma za matibabu ambayo tunasema inaanza mara baada ya mtoto kuzaliwa, lakini kipindi kizuri zaidi ni siku moja hadi siku 7. Yaani baada ya wiki moja ni vizuri mtoto akawa ameanzishiwa matibabu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kumuona mtoto kwenye kliniki, mkaweza kujua hili tatizo lake, na mnamwanzishia matibabu ya kumnyoosha kwa kufungwa na POP, ambayo ile POP inabadilishwa kila baada ya siku 7, kwa maana ya wiki moja. Anafungwa POP na inaweza kuwa ni mguu mmoja au inaweza kuwa miguu yote miwili. Kwa hiyo anafungwa POP ambayo inatakiwa kubadilishwa kila baada ya siku 7. Na baada ya wiki kama 6 tunategemea kwa uzoefu wa daktari na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, miguu itakuwa imenyooka kiasi fulani. Kwa hiyo ikiwa imenyooka, kwa wale ambao wanahitaji kufanyiwa procedure ndogo ya kunyoosha kisigino anafanyiwa, lakini baada ya hapo atawekwa POP tena ambayo itakaa kwa muda wa wiki 3. Itakapotolewa atapatiwa viatu maalum ambapo vinashikilia ule unyayo katika hali ya kuwa umenyoka. Na hatua hii hapa ya nne mnaiona mtoto baada ya kupita hizo hatua zote tatu, ambao hatua tatu ni hii ya kutumia hivyo viatu, mtoto atakuja kunyooka, miguu itakuwa sawa na mtoto ambaye amezaliwa akiwa hana tatizo lolote. Ni bahati mbaya hapa eneo hili la Maziwa Ng'ombe kuna watoto wengi ambao tumewatibia, wengine wako miaka 3, wengine 4, wengine 5. Tulitegemea wangekuwa na sisi hapa wazazi wao, ili ikawa ni uthibitisho kwamba hili tatizo si ulemavu, linakuwa ulemavu pale ambapo mtoto hakupata huduma ya kutibiwa. Lakini akiwahishwa hospitali akipata matibabu ya mapema, mguu ule unanyooka na mtoto anakuwa bila ya ulemavu ambao unasababishwa na mguu wenye wa clubfoot ambao umeachwa bila ya kutibiwa. Na hii picha ya nyekundu unaiona, huyu ni mtoto karibu wa miaka 6. Yeye pengine inawezekana alipata matibabu mwanzoni, lakini akawa amekatisha kwa sababu mbalimbali, labda wazazi hawana uwezo wa kumsafirisha kutoka kijijini kumleta Chake hospitali, ni gharama za usafiri, au pengine hakuwahi kupata matibabu katika hatua za awali. Kwa hiyo huyu moja kwa moja atakuwa ameingia kwenye hatua ya ulemavu akiwa chini ya umri mdogo, pengine miaka 3, 4, 5, tayari atakuwa ni mlemavu kwa sababu amekosa ile huduma ya matibabu ya mwanzoni. Nafikiri nyote ni mashahidi, mitaani mkipita mnawakuta watoto wa namna hii. Mtoto ana miaka 6, ana miaka 7, miaka 10, anatembea ile miguu yake ina au nyayo zake, tunasema hivi viunyayo ndio tunavyokusudia sisi, vinatembea vikiwa anakanyagia kwa huku nyuma ya unyayo kwa sababu hakupata matibabu sahihi. Lakini kitu kizuri kwa sisi ambao ni wataalamu, tunashauri hata wale watoto ambao wamechelewa kupatiwa matibabu au walikatishwa matibabu, labda sasa hivi kama miaka 3, 4, 5, walete hospitali. Kuna namna ya kuwasaidia ambapo miguu yako inaweza kuwa kwa ikanyoka. Kitu cha kushukuru zaidi ni kwamba matibabu haya yanapatikana bila malipo yoyote kwa ushirikiano wa Zanzibar Outreach Program ambao wanasimamia haya matibabu, lakini pia kuna taasisi nyingine ya inaitwa Tanzania Clubfoot Care au TCCO yenye makao makuu CCBRT Dar es Salaam, pia wanafanya haya matibabu na kwa kiasi kikubwa wanasaidia watoto walio wengi kwa Tanzania yote nzima kuepukana na ulemavu utokanao na hii tunasema clubfoot au mguu kifundo ambao umeachwa bila kutibiwa. Kwa hiyo ningependa kutumia fursa hii kuwashauri wazazi na wakazi wa maeneo haya Maziwa Ng'ombe ambao leo ndio tupo. Tuna sehemu ya Kiuyu Mbuyuni pamoja na Micheweni yenyewe.
ambako kuna idadi kubwa ya watoto wenye shida za namna hii, wazitumie hizi fursa za matibabu ambazo zinapatikana katika hospitali ya Chake na hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kushirikiana na hospitali ya Chake pamoja na Wizara ya Afya na hizi NGOs ambazo zimekuwa zikigharamia haya matibabu. Wazazi wazitumie hizi fursa kuwaleta watoto kupata matibabu ili kuwaepusha na ulemavu wa baadaye. Kwa hiyo nawashukuru kwa kunisikiliza, na yote ambaye atakuwa na swali au hajafahamu kitu chochote anataka kupata maelezo zaidi, basi yuko huru kuniuliza. Lakini pia kama kuna mtoto katika eneo lake ambayo yuko chini ya miaka 5 au zaidi ya hapo anamkuta yuko na hili tatizo, basi tutumie fursa hii, nyinyi mliokuwepo muweze kumshawishi mzazi wake amlete hospitali.
Msingi ni ushirikiano, ili mtoto wako baadaye asije kukulaumu baada ya kumuona mwenzake amepona. Maanake kama kumsaidia kwa sasa, elewa huko mbeleni atakuja kukulaumu. Akiona mwenzake yuko hivyo ametibiwa, amepona, yeye ulimwacha anatembelea visigino vya miguu. Hilo la kwanza. Lakini pia ukizingatia kama utamwacha katika hali hii, kama hakutibiwa kipindi akiwa ni mdogo kama alivyoanzia kwa awali, hii nyayo, hii sehemu ambayo anakanyagia kiuhalisia, Mungu hakuiumba kwa ajili ya kukanyagia. Ngozi hii na hii ni tofauti, hii ni laini, hii ni ngumu. Ikiwa kutibiwa katika umri kama huu mdogo, akiendelea kukanyagia hii sehemu ambazo kwa si kwa ajili ya kukanyagia, hii inakosa kuathirika. Ikiathirika hii ngozi inafanya vidonda. Kwa hata uchukua muda mrefu sana katika umri wake mkubwa kuendelea kutumia hii ngozi ambayo si kwa ajili ya kukanyaga, akaendelea kudumu nayo, inakufa haraka sana, tofauti na asili ya hii nyayo yenyewe ambayo Allah kaiumba kwa ajili ya kukanyagia. Kwa hiyo maanisha ni alama msisitizo, iko haja ya vijana wetu ambao tumehisi wamekimbia matibabu au hawajawahi kuja kwenye matibabu, waletwe ili tuwasaidie kutulaumu huko mbeleni pindi wakiwa na wenzao wametibiwa wamekuwa wao wakawa kwa vile vile. Ni watu wengi ambao katika mazingira haya au maeneo haya huku tumewatibia pale Chake hospitali, na ambao sinahisi wanakuwa wanahitaji msaada zaidi, tunawapeleka katika maeneo ambayo wanakuwa wanapata matibabu makubwa pindi tukienda pale sisi, au kuna mtaalamu tunamleta pale, wanasaidiwa kwa gharama zetu sisi wenyewe au gharama za hospitali au gharama za kitengo pia. Kama ni usafiri kwenda nje hapo Pemba, nje ya Unguja, tunamsaidia sisi kila kitu, akiwemo yeye na mzazi wake. Kwa hiyo iko haja ya kuweza kuwasaidia vijana wetu kutuepusha au kutuepuka na malalamiko huko mbeleni katika ukubwa wao, tukizingatia ikiwa ukanyagi nyayo sahihi Mungu aliyoiumbia, ukanyagia sehemu ilikuwa si nyayo, basi haiwezi kudumu na kufa haraka na itampa vidonda baadaye, atashindwa kutembea.
Ya kutibiwa katika ulemavu wa miguu nundu. Hii huduma ni kwamba tayari inawezekana kutibikana, pamoja na kwamba tayari kuna wazee wengi ambao kwa tayari wanalipozia hili swali.
Picha fupi, ala
Umri nilionza huyo mtoto alikuwa mlemavu ambapo kuwa viguti vidole vyake vikigotana na hivyo viguti, lakini napendekeza kwenda Chake Chake nkafua.